Majina anaitwa Justin Simkonda, ni dereva wa daladala. Changamoto iliyofanya tusitishe huduma ni changamoto ya bajaji. Bajaji imekuwa ni tatizo, bajaji imekuwa ni kero. Mara ya kwanza wakati stendi inahamishiwa Mpemba, tuliambiwa kwamba magari yenye mikanda ya Tunduma Mlowo inatakiwa yaishie Mpemba na magari yenye mikanda ya Chipaka Mpemba inatakiwa yaanzie Mpemba kwenda mpaka Chipaka. Hivyo magari ya Chipaka Mpemba yalikuwa ni machache. Kweli waliruhusu bajaji kwa ajili ya kusaidia watu, mpaka saizi bado zinaendelea, wakati magari ni mengi. Magari saizi yamekuwa ni mengi, yamekuwa ni mengi na bajaji zimekuwa ni nyingi sana. Changamoto ndo hiyo, kila tukimwagiza mwenyekiti wetu aende akajaribu kuongea na viongozi kuhusiana na bajaji kwa sababu anatuharibia kazi, anakuja na majibu ambayo anasema kwamba subiri, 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 subiri. Hiyo ndo changamoto iliyofanya tusitishe huduma mpaka saizi.
Labda uwepo wa watu wa bajaji nyinyi na wasili vipi?
Inatuasili sana kwa sababu bajaji, kwanza bajaji ni nyingi sana. Alafu pia kuna utaratibu. Hata upande wa magari yanapokuwa kwenye njia huwa kuna mpaka wa magari kule Sumatra. Magari yanapokuwa ni mengi, yakifika kiasi kadhaa huwa wanasitisha magari kwamba magari sasa yametosha. Lakini kwa bajaji imekuwa sio hivyo. Bajaji ziko nyingi, ziko nyingi, ziko nyingi sana. Leo hii bajaji inatoka Mpemba, Tunduma inakuja mpaka Mpemba. Akifika Mpemba akiamua anaweza kaenda mpaka Vwawa. Akifika Mpemba akiamua anaweza kaenda mpaka Ileje. Akifika Tunduma anaenda huko wapi sijui huko kwa Mwakabenga sijui wapi Jakaya, ye kila sehemu anaenda, ila sisi haturuhusiwi kwenda hizo sehemu. Kila kitu kina utaratibu wake.
Labda sasa wewe maoni yako unadhani nini kifanyike?
Maoni yangu ni kwamba inatakiwa utaratibu ufuatwe. Kama bajaji zinaruhusiwa kuja Mpemba, basi zifuate utaratibu, zipigwe mikanda, tujue kwamba hii bajaji inashuka Mpemba, hii bajaji inaenda sehemu fulani, hii bajaji inaenda sehemu fulani, kama ilivyo kwetu sisi tunaweka mikanda.
Kwa jina anaitwa Bashuru Rashidi, mimi ni dereva. Kusitisha huduma ni suala la bajaji. Bajaji imekuwa kero. Unafika stendi ya Kilimanjaro, bajaji zimepanga foleni kuanzia yaani kuna nusu kilomita zimepanga foleni. Haisi sisi tunashindwa kupakia abiria, unampakilia wapi abiria? Unafika huku Mpemba pa kushushia, sisi wa haisi tunapigwa target usishushe long parking. Ila bajaji anaruhusiwa kushusha long parking. Unaambiwa upeleke abiria stand. Abiria anatoka Tunduma anaogopa kupanda haisi kwa sababu atashusha long parking. Anakataa kushusha long parking, atakiwa apelekwe stand. Kutoka stand kurudi pana kilomita 1.5. Hawezi tena kutembea, lazima apande tena bajaji nyingine kurudi. Kwa hiyo abiria anaona ni bora Tunduma apande bajaji kuliko akapanda haisi.
Ukifanya kwenye kosa hapo, kwa mfano abiria ametoka Tunduma, haitakiwi umwache kituo chochote njiani, inatakiwa moja kwa moja direct mpaka kule. Wakikuta unashushia abiria njiani, wanakuletea kipengele, wanaanza kufungulia plate number, wanachukua wanakuwa na mamlaka ya kufungua plate number kama LATRA, kama nani sijui kama askari. Sasa hiyo taratibu hiyo tunakuwa tuielewi. Tunaomba tueleweshwe kabisa kama wenyewe ni LATRA au ni nanili ni halmashauri. Sasa huo utaratibu ndo tunakuwa tuelewi.
Bajaji zina utaratibu wake, zinatakiwa zitoke ndani pembeni ya mji, sio katikati ya barabara. Lakini viongozi wamezifumbia macho, wanaziangalia tu utafikiri wazioni. Sasa sisi tunataka tumuulize tu swali moja mkuu wa wilaya. Hizi ajali zinazotokea wanaokufa ni ndugu zetu. Mimi mwenyewe naishi Mpemba na ndugu zangu kibao hapa. Wakipata ajali kwenye bajaji mimi mwenyewe naathirika, ni ndugu zangu wale. Embi naomba serikali waliangalia hili swala kwanza, kwamba zinatakiwa bajaji zifuate taratibu, sio zinaendaenda tu. Hii nchi inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Kama sheria hazifuatwi, sasa kwa nini tunakuwa na nchi ambayo haifuati sheria? Viongozi mpo, alafu hamfuati sheria, hamtaki kutusikiliza sisi wananchi. Kitu kingine, yeye kama kiongozi mkubwa, kwa nini anashindwa kusimamia hili swala? Bwana ni dogo sana. Yeye ana uwezo kutuita, bwana waisi njoeni, wa bajaji njoeni, wewe bwana wa bajaji, wewe mwisho wako ni hapa, fanya kazi kwa misingi ya sheria. Wewe waisi fanya kazi kwa misingi ya sheria. Hivi leo waisi mimi nipakie niende mpaka Mbeya, wataniangalia? So wataona kabisa hii ni tatizo hili, huyu amevunja sheria, si ndio? Lakini bajaji zinaangaliwa tu zinavunja sheria. Watuambie hapo ndani yake, hapo kwenye bajaji hapo kuna nani? Kama huyu mkuu wa wilaya anawashauri, basi washauri wake wanampoteza na wanamharibia jina kabisa. Tumwambie tu ukweli, wanamharibia jina. Kwa sababu gani? Hapa halaumiwi sijui nani, sijui mwenyekiti wa halmashauri, analaumiwa ni mkuu wa wilaya.
Lakini hatuwezi kujua, pengine sio tatizo letu yeye, tatizo ni washauri wake hawa chini, pengine ndio anawaambia hizi bajaji ziendelee kufanya kazi. Kiukweli wanatuumiza. Sio wanatuumiza sisi sio wabajaji, wanaumiza mpaka na wananchi. Kuna mwananchi mwingine sasa hivi hana kipato cha kufikia shilingi 1000 kupanda bajaji, na hizi bajaji sasa hivi haziwapeleki watu mpaka stendi, zinaishia Kilimanjaro, zinaishia zingine Sogea. Unaona? Kuna wananchi wanapata shida leo hawajaenda kazini kwa sababu nini? Hizi hazijaenda. Kwa sababu gani? Bajaji. Sasa kama mkuu wa wilaya mwenye dhamana yake, tunahakikisha ni kiongozi mkubwa mwenye uelewa wa kuongoza sehemu yake husika. Akae chini, aite watu, akae chini, atatue hili tatizo haraka iwezekanavyo, kwa sababu akiendelea kukaa kimya, ina maana kwamba anataka wananchi waendelee kupata shida. Unaona? Leo sisi tuna wanafunzi wanasoma Tunduma. Leo hawezi kupanda bajaji kwa shilingi 1000. Sio, lazima watatoa shilingi 200. Wenyewe washazoea 200, bajaji atapakia mtu kwa 200. Hiyo biashara hiyo ataiwazia wapi? Sio wenyewe tumeendesha bajaji hatuzikate. Yaani bajaji kufanya kazi sio dhambi, ila zifanye kazi kwa mujibu wa sheria. Sio? Sio kama tu kila mtu akiamua kufanya kazi avunje sheria. Kila mtu akisema avunje sheria, nchi itakuwa salama kweli? Sisi tunaamini kabisa mkuu wa wilaya ni kiongozi mweledi, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana, ndio maana akapewa kile cheo. Kwa hiyo tunaomba mkuu wa wilaya hili swala alisimamia kwa 100%, awaite yeye mwenye mamlaka ya hii sehemu, awaite watu, awaite wabajaji, awaite waisi, awakalishe chini. Bwana nyie wabajaji, nyie mwisho wenu mtaishia hapa. Nyie waisi mwisho wenu fanyeni hapa. Lakini nchi kila mtu akiwa anajifanyia vyake vyake, itakuwa sio nchi, itakuwa ni sehemu ya vurugu. Na sehemu yote ambayo haina sheria au haina haki, hapa hamnaga amani. Sisi tunaomba mkuu wa wilaya tusikize, sisi ndio tunaumia. Sawa, sisi sasa hivi watu leo hatujafanya kazi siku ya kwanza, kesho hatutafanya kazi siku ya pili, kesho kutwa siku ya tatu. Unategemea familia zetu zitakula nini? Sawa, sisi tunafanya mgomo kwa sababu hatupati chochote. Yaani hamna kazi ambayo tutaifanya, sisi hatuwezi kuingiza magari ndani wakati ati kuna hii barabarani wakati hatupati hela. Kikubwa tu mkuu wa wilaya hili alisimamia. Na kuhusu bajaji zifuate sheria. Sisi wote ni wananchi. Sawa, sisi wote ni kama ni wapiga kura, sisi wote ni wapiga kura hapa. Kama wenyewe wanatafuta wapiga kura, basi watafute kwa njia nyingine, sio kwa njia kwa nani kuchukua haki za watu.
Kwa majina naitwa Fadhili Bernard Salia, ndio mwenyekiti wa madereva aisi Tunduma Mlo. Changamoto tulionayo ni changamoto ya kuhusiana na bajaji. Bajaji tangu stendi imefunguliwa kulikuwa na changamoto ya daladala kuwa chache. Ziliruhusiwa bajaji kushuka kutoka Tunduma kuja Mpemba kwa ajili ya kutoa huduma ya wananchi wetu. Zilipewa siku 10 ili magari yasajiliwe ya Tunduma Chipaka. Zilivyotimia siku 10 tulijua hizi bajaji zitakuwa zimetoka, lakini matokeo yake baada ya kufuatilia tukaanza kupewa kalenda na viongozi wa serikali. Tulivyoendelea kufuatilia kama mwenyekiti, tulienda kumfuata mkuu wa wilaya, tumemfuata mkuu wa wilaya tukiwa mimi na mwenyekiti wa umoja wa wamiliki wa ICE. Tumemfuata akatuambia kwamba majibu yote yatapatikana siku ya kikao. Siku ya kikao yeye hakuwepo, akamtuma mwakilishi wake. Alivyomtuma mwakilishi wake majibu aliyotupa akadai kwamba maamuzi yote yako na mkuu wa wilaya. Tukaendelea kufuatilia, tulivyofuatilia baadaye ikaonekana bado majibu hayalizishi wanayotupatia viongozi wa serikali. Kama mwenyekiti, baada ya kusikia changamoto, kama unavyojua ukiwa mbunge wa wananchi lazima usikilize kero za wananchi wako na utatue kero za watu. Nikiwa kama mwenyekiti wa ICE, vile vile mimi ya lazima nitatue changamoto za madereva wangu. Tumemfuata mkuu wa wilaya, lakini majibu yake bado hayalizishi. Kwa hiyo kwa hili swala tumeona tu bora tusitishe kwanza huduma. Hatujagoma, tumesitisha huduma ili tupate majibu. Tutapopata majibu magari yataendelea na kazi. Kauli ilikuwa ni kwamba tu bajaji zitoke kwa sababu tayari daladala saizi zimeshakuwa nyingi. Kama mkuu wa LATRA aishatoa takwimu ya magari, mwenyekiti nimeshatoa takwimu ya magari yanatosheleza. Hata mkuu wa LATRA mwenyewe aishasema kabisa kwamba magari yanatosheleza. Sasa bajaji za nini?
Sasa hapo muhimu ulizani labda kitu gani kingefanyika kwa sasa hivi?
Ni kutoa bajaji tu warudi sekta yao, kama ni kutoka ziishie Sogea kwenda nani Nyerere, basi ndio utaratibu ambao unatakiwa, sio kwamba zianze kupiga kama daladala tena. Inatuasi tunakuwa hatupati abiria. Sisi kila kituo unachofika unakutana na wanafunzi.
Bajaji hazipakii wanafunzi, zinapakia tu watu wazima wenye hela ndefu. Wanafunzi zinawaacha. Mpaka leo asubuhi tumeona wanafunzi wengi wanakodi bodaboda, hawapakiwi kwenye bajaji. Ndio changamoto iliyopo. Sasa kama mkuu wa wilaya tayari anawapa shida wanafunzi, sisi tunapakia wanafunzi. Bajaji hazipakii wanafunzi.